Asante. Naomba niseme asanteni, karibu kiongozi anayefuata.
CCM oye! Sasa tusimame, tumepata bahati. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Nyang'hwale amesema wakati anapita kuelekea kwenye majukumu yake, akasema ameona wanachama wa Chama cha Mapinduzi awasalimie Nyang'hwale oye! Punga mkono. Huyo ndio mheshimiwa mwenyekiti amesema tusalimie wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kizumbi. Kizumbi oye!
Patrobas Katambi, si ndio? Naibu waziri, kijana mzuri sana, anachapa kazi nzuri sana. Na kwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajua kupangua na kupachika. Yote ni majembe, CCM oye! Na kwa utaratibu uliofanya leo kuwakusanya wana CCM hawa kuja kuwaeleza serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Simba mwanamama, kwa mambo makubwa iliyoyafanya ndani ya miaka 4. Ndugu zangu, tunaposema kwamba haijawahi kutokea, wao wanatuelewa. Hatuna maana ya kwamba tunawabeza waliotangulia, lakini huyu mama akafanya zaidi. Unajua watu huwa kuna mzuri na mzuri zaidi, si ndio? Huyu mama akafanya zaidi. Sasa basi, mimi naitwa Alhaji Adamu Masudi Mtole, alimaarufu Mtole. Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyang'hwale mkoa wa Geita. Ni mwenyekiti ambaye nilianzisha wilaya wakati naanza mwaka 2012 mpaka leo nipo. Na Mwenyezi Mungu akijalia 27 nipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilipatikana kwa procedure ya Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo chama chetu kina taratibu, katiba, kanuni, miongozo na mambo mengine. Mchakato huo ukifika, mwanachama yoyote mwenye sifa unapewa ridhaa, unaomba, unachagua ama unachaguliwa. Hizo ni haki zako zote mbili za msingi. Ndugu zangu, nimefarijika sana kama ambavyo tumeshuhudia. Sisi tunatoka Mwanza tunaelekea Kahama, lakini baadaye jimboni Msalala. Nyang'hwale iko Msalala, kwa wale mnaojua hayo maeneo. Tuna shughuli zetu mbalimbali huku Kahama na baadaye tunaingia Msalala. Lakini baada ya kufika hapa tukaona vazi lenye heshima, na mtu mwenye akili timamu anatambulishwa na mavazi ya rangi ngapi? Ya kwanza ni kijani, ya pili ni njano. Biashara inaisha. Sisi hatuna habari ya combat. Sasa utavaje combat wewe kama vile ulienda hata mafunzo ya mgambo? Ndugu zangu, kuna vitu vingine kwanza inatakiwa ujitafakari. Unajua, unapokutana na mtu ambaye ni punguani kichwani, utamtambua kwa vitu viwili. Kwanza vazi lake, lakini namna ya tembea yake. Hapo utajua kwamba hapa dishi limeyumba, hapa aliko sawa sawa. Ndugu zangu, baada ya kuona hili vazi lenye heshima na utukufu, nikamwambia driver, minya breki. Hapa hapa ndo mahala pangu hapa. Siwezi kupita hivi hivi kwenye familia yangu. Na mtakumbuka, mtanikubalia viongozi wa kiroho kama mko hapa. Kiongozi yoyote ile wa kiroho, mimi ni Muislamu na ndio maana nimesema ni Alhaji. Ninapokuwa msikitini huwa kuna muongozaji anayeongoza ibada, imam. Sisi nyuma tulioko tunaitwa ni mamamuma. Akimaliza hotuba yake bila kumtaja shetani, ibada haijakamilika. Akimaliza hajaitaja pepo, ibada haijakamilika. Hivyo hivyo hata Wakristo, akifanya mahubiri akiwa madhabahuni hajamtaja shetani, ibada haijakamilika. Kwetu sisi huwa tunamtaja kwa mazuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upande wa ndugu zetu huwa mnamtaja Yesu, si ndio? Ni yale yale. Kwa hiyo nimewiwa sana, nikasema sasa kwamba hapa hapa sipitilizi. Japokuwa naenda mbali, nina appointment na watu kwenda kukutana nao saa 2, lakini hawa watu ni wa muhimu zaidi kuliko wale kule. Na ndiyo maana nimefunga break hapa ili walau niwasalimie hata kama dakika 2.
Nimeipokea salamu baba.
Asante sana, nakushukuru sana dadangu, ubarikiwe sana. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hatukwenda mbali zaidi, ilitajwa miradi mikubwa iliyoachwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, miradi ya kimikakati, miradi mitatu. Kulikuwa na bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa hivi tayari limekamilika, umeme tunapata wa kujimwaga, wa kujisandala. Kulikuwa na mradi wa SGR, sasa hivi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma masaa 3. Kuna daraja la Kigongo Busisi lenye gharama takribani bilioni
Malula TV, we believe in change.